جمال ربوع قلبي يخضر إحساسي ودربي وملامحي حين اهتديت.
نور الهداية زار صدري، هو مبتدأ أنسي وعمري، فعزمت للرحمن أمري، وعلى خطى طه مشيت.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wa thana'u lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'du. Allahumma ya muallima Ibrahim allimna, wa ya mufahhima Sulaiman fahimna, wa ya musabbira Ayyuba sabbirna, wa ya mu'tiya Luqman al-hikma آتنا الحكمة وفصل الخطاب. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وصلى الله على سيدنا Muhammadin وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. Someni BIDAYATUL HIDAYA. Anza tena, wahdhar. Soma tena hapo, wadluk wadluk. Bismillahir Rahmanir Rahim. Adabu lwudhui, hizi ni adabu za udhu. Fa idha faraghta, zama ukimaliza, min alistinjai, kutokamana na kutamba, fala tatruki siwaka, usiache kupiga mswaki. Fa innahu, hakika huo mswaki, mataharatun lilfami, ni wenye kuutwahirisha mdomo, wa mardatun lirabbi, na ni wenye kumridhisha Mwenyezi Mungu, wa maskhatatun lishaitani, na ni wenye kumkasirisha shetani. Wa salatun, na swala moja, bisiwakin, kwa kupiga mswaki, afdalu, ni bora zaidi, min 70 salatan, kuliko swala 70 bila siwakin, bila ya mswaki. Waruwiya, na kumepokewa, an Abi Hurairata, kumpokea Abi Huraira radhiyallahu anhu, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee, qala, amesema, qala Rasulullahi, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, laula an ashuqa ala ummati, lau sikuwaonea uzito umma wangu, la amartuhum, ningeliwaamrisha wao, bisiwaki, kupiga mswaki, fi kulli salatin, katika kila swala. Wa anhu, na imepokewa na Abi Huraira, wa anhu, na imepokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani, umirtu bisiwaki, nimeamrishwa kupiga mswaki, hatta khashitu, mpaka nikachelea, an yuktaba alayya, ufaradhiwe juu yangu. Thumma jlis, kisha keti, lilwudhui, kwa ajili ya kutawadhi, mustaqbila alqiblati, hali ya kuwa ni mwenye kuelekea qibla, ala mawdhi'in murtafi'in, juu ya mahali palipoangatika, kaila yusibaka, ili sikupate wewe, arrashashu, kunyunyizikiwa na maji. Waqulna, useme bismillahi, naanza kutawadhi hali ya kutabaruku na jina la Mwenyezi Mungu, Arrahmani, mrehemevu mno, Arrahimi, mwingi wa kurahamu. Rabbi, ewe Mola wangu, a'udhu bika, najilinda kwako wewe, min hamazati shayatini, kutokamana na wasiwasi wa shetani. Wa a'udhu bika, na najilinda kwako wewe, Rabbi, ewe Mola wangu, an yahdhuruni, wanihudhurie mimi. Thumma ghsil yadaika, kisha osha mikono yako miwili, thalathan, mara tatu, qabla an tudkhilahuma, kabla hujaingiza mikono hiyo, alinaa, katika chombo. Waqulna, useme, Allahumma, ewe Mola, inni, hakika yangu mimi, as'aluka alyumna, na kuomba wewe baraka, walbarakata, na baraka, wa a'udhu bika, na najilinda kwako wewe, minashumi, kutokamana na ukorofi, walhalakati, na maangamivu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Adabu lwudhui, hizi ni adabu za udhu. Fa idha faraghta, zama ukimaliza, min alistinjai, kutokamana na kutamba, fala tatruki siwaka, usiache kupiga mswaki. Fa innahu, hakika huo mswaki, mataharatun lilfami, mataharatun lilfami, sio lilfami kama wanavyosema watu wengine famun, mataharatun lilfami ni wenye kuutwahirisha mdomo, wa marlatun lirabbi, na ni wenye kumridhisha Mola, wa maskhatatun lishaitani, na ni wenye kumkasirisha shetani. Wa salatun, na swala moja, bisiwakin, kwa kupiga mswaki, afdalu, ni bora zaidi, min 70 salatan, kuliko swala 70 bila siwakin, bila ya kupiga mswaki. Waruwiya, na kumepokewa, an Abi Hurairata, kutoka kwa Abi Huraira radhiyallahu anhu, qala, amesema, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, laula an ashuqa ala ummati, lau sikuwaonea uzito umma wangu, la amartuhum, ningeliwaamrisha wao, Bisiwaki, kupiga msuwaki, fi kulli salatin, katika kila swala. Wa anhu, na imepokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, umirtu, nimeamrishwa, bisiwaki, kupiga msuwaki, hatta khashitu, mpaka nikachelea, an yuktaba alayya, ufaradhiwe juu yangu. Thumma jlis, kisha keti, lilwudhui, kwa ajili ya udhu, mustaqbila alqiblati, hali ya kuwa ni mwenye kuelekea qibla, ala mawdhi'in, ukae juu ya sehemu, murtafi'in, iliyoangatika, kai la yusibaka rashashu, ili kusikupate wewe kunyunyuzikiwa na maji. Waqul, na useme, bismillahi, naanza kutawadhi hali ya kutabaruku na jina la Mwenyezi Mungu, Arrahmani, mrehemevu mno, Arrahimi, mwingi wa kurahamu. Rabbi, ewe Mola wangu, a'udhu bika, najilinda kwako wewe, min hamazati shayatini, kutokamana na wasiwasi wa mashetani. Wa a'udhu bika, na najilinda kwako, Rabbi, ewe Mola wangu, an yahdhuruni, wanihudhurie mimi. Thumma ghsil yadaika, kisha osha mikono yako, thalathan, mara tatu, kabla an tudkhilahuma al-inaa, kabla hujaiingiza katika chombo. Wa qulna, useme, Allahumma, ewe Mola, inni, hakika yangu mimi, as'aluka, na kuomba wewe, alyumna, baraka. Katika sherehe amefasiri alyumna alquwata ala taa, uwe na nguvu juu ya kutii. Alyumna baraka, walbarakata na baraka. Wa a'udhu bika, na najilinda kwako wewe, minashumi, kutokamana na ukorofi, walhalakati, na maangamivu. Someni.
Bismillahirrahmanirrahim. Adabul wudhui, hizi ni adabu za udhu. Fa idha faragta, basi kama ukimaliza, min al-istinjai, kutokamana na kunawa, fala tatruki siwaka, basi usiache kupiga mswaki, fa innahu, hakika mswaki, matharatun lilfami, ni kuosha mdomo, wa mardhatun lirabbi,
Wa maskhatatun, wa maskhatatun.
Wa maskhatun lishaitani, na ni yenye kukasirisha shetani. Wa salatun, na swala moja, bisiwaki, kwa kupiga mswaki, afdalu zaidi, min 70 salatin, kuliko swala 70, bila siwaki, pasina kupiga mswaki. An Abi Hurairah, Abi Hurairah radhiyallahu anhu, radhi Mwenyezi Mungu zimwendee, qala, amesema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu zimwendee, laula an ashuka ala ummati, lau singekuona juu ya umma wangu, la amartuhum, ningewaamrisha wao, bisiwaki, kwa kupiga mswaki, fi kulli salatin, katika kila swala. Wa anhu, Mwenyezi Mungu zimwendee, umirtu, nimeamrishwa, bisiwaki, kwa kupiga mswaki, hatta khashitu, mpaka nikachelea, an yuktaba alayya, kufaradhiwe juu yangu. Thumma majlis, kisha keti, lilwudhui, kwa ajili ya udhu, mustaqbila alqiblati, hali ya kuwa ni kuelekea kibla, ala mawdhi'in, juu ya sehemu iliyoangatika,
Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Leo tumeanza adabu lwudhu katika kitabu chetu Bidayatul Hidaya. Tumeanza adabu lwudhu baada ya mtu kuingia chooni, kama tulivyokuwa tukizungumza juzi adabu za kuingia mtu chooni. Alimamu Al-Ghazali asema ukisha kuingia chooni, ukifanya haja zako, ukijinadhifisha, ukijiswafisha kwa yale aliyotangulia darasa ya nyuma, sema jambo la kwanza ukitoka chooni, fala tatruki siwaka, usiache kupiga mswaki kabla hujatawadhi, usiache kupiga mswaki. Ameeleza faida za mswaki kulingana na hadithi ya Mtume Muhammad. Faida za mswaki kwanza ni mataharatun lilfami, huu mdomo. Famun ni kinywa, kinwa ni cha hapa ndani, hii inaitwa nini? Famun. Hizi lips ya juu na ya chini zaitwa shafataini, moja ni shafatun, sawa, ambazo ni hizi lips. Kwa hivyo Mtume asema katika hadithi, mswaki ni mataharatun lilfami, hutairisha hapa ndani. Kisha mardhatun lirabbi, mswaki humridhisha sana Mwenyezi Mungu. Kisha maskhatwatun lishaitan, shaitani akikuona umeshika mswaki wapiga hudhika, huona vibaya. Na bora ya mswaki ni upige kwa ule mpilipili dawa, ile miswaki ya kijiti, bora ya miswaki. Ikiwa hakuna ile mpilipili dawa, basi hata hizi maajunul asnani, maajunul asnani hii misikiti ya brush, miswaki yetu ya brush hii unaweza ukaitumia. Ikiwa basi araki huna, maajunul asnani huna, basi hichi kidole chako hichi unaweza ukakitia ukasugua kama kwamba piga mswaki na nini na kidole. Kwa Imam Al-Ghazali asema salatun bisiwakin afdalu min 70 salatan bila siwakin. Swala moja uliyoiswali na kabla ya kuswali umepiga mswaki imeshinda swala 70 ambazo umeziswali bila ya kupiga mswaki. Na akaeleza hadithi za Mtume, kisha akasema thumma jlis lilwudhu'i, baada ya kupiga mswaki keti sasa nataka kutawadhi. Lakini kuketi kwenyewe mustakbil alqibla, hali ya kuwa umeelekea wapi? Qibla. Kisha ala mawdhi'in murtafi'in, ni vizuri mtu akitawadhi akae sehemu ya juu. Nini maana sehemu ya juu? Yani yale ukitawadhi, ukiosha mikono, ukiosha uso, yale maji hayakurukiruki wewe mwenyewe, wewe uko juu, yale maji yamwagika chini. Ala mawdhi'in murtafi'in kay la yusibaka rashash. Ukianza kutawadhi, kitu cha kwanza sema bismillahir rahmanir rahim, rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdhurun. Kwa sababu wakati ule kuna sheitani, kama atakavyokuja kutueleza mbele katika hii Bidayatul Hidaya, kuna sheitani yuaitwa Walhan. Walhan, huyu sheitani kazi yake ni kukutia wasiwasi, na ndio tulisoma wakati tukisoma Safina, ukaona kuna watu wengine wakitawadhi hawamalizi kutawadhi, tofahamiana, wakiswali hawamalizi swala, ni kwa sababu kuna shetani yuwatezea. Ili huyu shetani umfukuze, ukiketi kabla ya kutawadhi sema bismillahir rahmanir rahim, rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdhurun. Kisha baada ya hapo anza kuosha hii mikono yako hizi, anza kuziosha hizi, na wakati waosha omba dua, Allahumma inni as'aluka al-yumna wal barakata wa a'udhu bika min ash-shu'mi wal halaka. Na hii mikono utaiosha kabla hujaitia katika chombo. Kwa mfano, wataka kutawadhi katika birika, ile birika letu la msikitini lile, wataka kutawadhi pale, basi kwanza ni vizuri uteke maji kwa kopo, uoshe hivi vitengele vya mikono, uombe hii dua, Allahumma inni as'aluka al-yumna wal baraka wa a'udhu bika min ash-shu'mi wal halaka. Kisha baada ya kuiosha ndio uitie katika nini?
Birika uendelee na kutawadhi. Insha Allah tutaendelea na hizi adabu za udhu kidogo kidogo mpaka tuzimalize, tuingie masala mengine. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi faqihna wa faqih ahlana, atil lana fi dinina ma'a ahli al-qutr untha wa dhakar, rabbi waffiqna wa waffiqhum lima tartadi qawlan wa fi'lan karama, وارزق الكل حلالا دائما واخلات قياما علما، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا وأصلح لنا كل الشؤون، وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر استر أنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفا، بكتاب فيه للناس الشفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم إنا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا ورزقا حلالا طيبا واسعا. اللهم إنا نسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين وذكاء الصالحين وإلهام الملائكة المقربين. رب زدنا علما وارزقنا فهما. ففهمناها سليمان وكلا آتينا حكما وعلما، وسخرنا مع داود الجبال يسبحن والطير وكنا فاعلين. يا حي يا قيوم يا رب موسى وهارون ويا رب إبراهيم ويا رب محمد صلى الله عليه وسلم، ارزقنا العلم وألزمنا الفهم والعقل والحكمة برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.